Hakika tumeweza kushuhudia kandanda safi kwelikweli kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiibuka na ushindi mkubwa kwelikweli wa goli 4-0, goli pekee ambazo zimefungwa na John Raphael Bocco akiwa ameingia kambani mara tatu hii siku ya leo, pamoja na mchezaji Shomari Kapombe ambaye naye ameweza kuwapatia wekundu wa Msimbazi Simba goli lake moja na hivyo kuweza kutimiza idadi ya magoli 4-0. Tunaweza tukasema ya kwamba Simba Sports Club wameweza kucheza mpira mzuri kwelikweli hii siku ya leo, huku wakikwea kileleni mpaka nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 27 mpaka hivi sasa kwenye michezo 12 ambayo wamekwisha kuicheza, huku Yanga akiwa nafasi ya pili na pointi zake 26 pamoja na Azam FC akiwa nafasi ya tatu na pointi zake 26 mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mara ya kwanza tokea John Raphael Bocco akae nje kwa muda mrefu, leo hii ameweza kurejea na kufunga magoli matatu peke yake kwa maana ya hat-trick. Huyu ni John Raphael Bocco. Tunaweza tukasema ya kwamba ameweza kuonyesha kandanda safi hii siku ya leo, Simba Sports Club wakiibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umekwisha kukisikia hii siku leo? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.